Okay, karibu Tanzania, sehemu ambapo kwa sasa hivi kuna vijana wengi ambao wana ubunifu wa vitu mbalimbali. Leo hii tunaye kijana ambaye anaitwa Emmanuel Cosmas ambaye amebuni hiki kifaa ambacho nakiona hapa sasa hivi ambacho kina uwezo wa kuweza kutambua kama kuna mtu yuko kwenye nyumba yako, kwa maana ya kwamba hiki ni kama alarm system fulani hivi ambayo ameitengeneza. Emmanuel anatuambia kwamba mtambo huu aliutengeneza akiwa na umri wa miaka 11. Sasa hivi ana umri wa miaka 18. Alipata nafasi mbalimbali. Miongoni mwa nafasi ambazo alizozipata ni pamoja na kuwa balozi wa UNICEF kwenye upande wa vijana kwenye masuala ya ubunifu. Pamoja na hayo pia kuna mashindano mbalimbali ambayo yeye tayari ameshawahi kushindania na amekuwa mshindi. Sasa hivi siku za zijazo anashindana tena kwenye mashindano mengine ya ubunifu hapa Arusha, na kwa sasa hivi kwenye video yake ambayo ameweka YouTube ndio ambayo inaongoza sasa hivi, na anatajwa kwamba ni mtu ambaye pengine anaweza akashinda kwenye hayo mashindano. Hayo na mengine mengi amekubalikana sisi kutueleza kiundani zaidi. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Aisee, inakuaje?
Safi kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Cosmas. Ni mhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya St. Jude na sasa hivi ni mbunifu. Nafanya ubunifu wa mashine hii ya ulinzi ambao ni mkeka wa ulinzi ambao unaweza kutumika majumbani, kwenye mabenki, kwenye magala, lakini pia katika ofisi mbalimbali. Mikeka hii ambayo natengeneza ya ulinzi ni salama zaidi kwa mtu kutumia, ambao unaweza kuweka kwa mlangoni kama mkeka huu mnavyoona, ambao mtu akiukanyaga una sense kwamba kuna mtu ameukanyaga. Unaweza kuweka pia kwa dirishani, pembeni ya dirisha ambapo mtu akiukanyaga unapiga alarm. Mbali na hayo unaweza kuweka kuzunguka ukuta wako, na kama mtu akiruka ukuta akiukanyaga pia unaweza kudetect na kukupa alarm kwamba kuna mtu ameruka ukuta amekanyaga na ameingia nyumbani kwako. Katika kuboresha mtambo huu nimeweza kutumia plastiki ambazo zimekuwa zikitupwa, ambazo zimekuwa zikipelekea uharibifu wa mazingira. Nimekuwa nikiziyeyusha kutengeneza mtambo mpya au mikeka mipya ambayo itakuwa ni rafiki zaidi kwa mazingira, lakini pia utaweza kuutumia vizuri nyumbani kwako bila yenyewe kuloana wala kuwa na changamoto mbalimbali za matumizi kama ilivyokuwa mikeka awali ambayo nilikuwa naitengeneza. Katika umri wa miaka 11 nilipotengeneza mkeka huu nilipata changamoto mbalimbali. Pale nilipokuwa nataka niende kwenye mashindano, mwalimu wangu alisafiri na alifungia mashine mtambo wangu wa kwanza ofisini kwake kwa sababu za msiba. Lakini mara baada ya hapo mwaka uliofuata nilifanikiwa kwenda kwenye mashindano ya St. Jude ya sayansi, na hapo ndio mara yangu ya kwanza kuonyesha mtambo huu. Na baada ya hapo nilikwenda kwenye mashindano ya Nelson Mandela African Institute of Science and Technology ambayo ni ya Nelson Mandela Week, na kwa mara ya kwanza nilishinda mshindi wa tatu kati ya mkoa wa Arusha na Manyara pamoja na Kilimanjaro, ambao ulikutanisha mashirika mbalimbali pamoja na vyuo pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zilikuja na ubunifu wao. Lakini kama kijana au kama mtoto kwa kipindi hicho nilishinda mshindi wa tatu.
Ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Nilivyokwenda mashindano ya Nelson Mandela nilikuwa na miaka 12. Mbali na kufanya ubunifu, nimekuwa nikifanya shughuli za kimazingira, shughuli za kuwakutanisha vijana katika kusaidia watu mbalimbali. Nimekuwa nikishiriki shughuli za kijamii ikiwa pamoja na kuwasaidia watoto yatima, lakini pia kutoa muda wangu kusaidia katika mashirika mbalimbali ili kutumia uwezo niliokuwa nao kuendeleza kazi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwalenga vijana na hasa watoto. Kwa kutambua hilo, mwaka jana mwishoni nilishindanishwa kwenye mataifa 191 katika mashindano ya ubunifu ambao ulifanyika katika kipindi cha janga la corona, na nilishinda, nilikuwa kati ya watu watano waliopatikana katika nchi zote 191 na Umoja wa Mataifa Marekani. Na mara baada ya hapo hivyo mwezi wa 11 nilichaguliwa kuwa balozi au msemaji wa vijana nchini Tanzania katika sekta ya ubunifu na maji safi na salama.
Ulipataje hilo shavu la kuwa balozi wa shirika la watoto duniani la UNICEF?
Ni katika jitihada zangu ambazo nilikuwa nazifanya, kwani walitambua jitihada zangu, kwani katika kipindi cha janga la corona nilichukua muda wangu, kwani shule zilikuwa zimefungwa. Nilikaa kwenye kituo cha watu yatima ambacho kinaitwa Save Africa ambacho kiko Liganga. Nilikuwa najitolea pale, nililala pale kuwasaidia wale watoto. Na katika hilo wakati imetokea mapendekezo ya watu vijana wanaofanya vitu vya kitofauti katika kipindi cha janga la corona, nilikuwa mmoja wapo kati ya watu ambao walipendekezwa, na bahati nzuri nilifanikiwa kuwa mshindi kati ya watu kwenye nchi 191. Katika hilo niliweza kufanya mahojiano na Millie Bobby Brown ambaye ni mwigizaji wa Marekani, ikiwa ni hatua moja wapo kupaza sauti na kuwatia hamasa vijana wengine waweze kufanya vitu vya kijamii, kusaidia watoto, vijana na kuwasaidia na kuzisaidia jamii zao.
Ushawahi kusafiri kwenda nje ya nchi labda kwa kutokana na ubunifu wako, labda kwenda kufanya shughuli mbalimbali kupitia huu ubunifu?
Hapana, sijawahi bado kusafiri kwenda nje ya nchi, labda yajayo nafurahisha.
Da, I say, safi sana. Kwa hiyo sasa hivi unatamani nguvu kubwa ingewekwa kwenye nini, labda huu ubunifu wako unafikiri ungeenda mbali zaidi?
Katika kusaidia mazingira, nimeanza kutumia plastiki ambao katika uchomaji wake ni changamoto kidogo ambayo inaachia moshi ambao unaleta uharibifu zaidi kwenye mazingira. Nitamani kuboresha na kupata mtambo mzuri zaidi ambao ungeweza kuyeyusha hizi plastiki na kutengeneza mikeka mizuri zaidi. Mbali na hayo, nilitamani sana kama ningepata nafasi ya kutumia maabara za mbali na hayo, ningependa kutumia rasilimali za taifa langu ikiwa ni maabara kama za COSTECH na nyingine nyingi ili kuendeleza ubunifu wangu kuweza kufikia katika product stage ambayo inaweza ikauzwa na mtu akatumia, kwani watu wengi wamekuwa wakizihitaji, lakini nina maono ya kuiboresha zaidi na kuifikisha mbali zaidi. Kuna ubora ambao mimi binafsi nautamani kuona mpaka niweze kuwauzia watu. Kama unavyoona, huu ni mkeka kabisa wa kawaida ambao mtu akiukuta mlangoni kwako atajua ni mkeka wa kawaida, lakini mtu akiukanyaga unasikia kabisa kuna alama ambayo inapiga huku hivi, kana kwamba kuna mtu amekanyaga au amefika mlangoni kwako. Katika matumizi ya nyumbani nikatengeneza hizi transmitter ambao ukiwasha emergency switch huku hivi inatakiwa inawaka kule kwa jirani yako kama una changamoto, na yeye kule vile akireply kwamba akiwasha kule emergency switch yake ikiwaka huku hivi kijani, ina maana ana nafasi nzuri ya kuja kusaidia. Lakini kule vile akiwasha switch ikija huku hivi ikiwaka nyekundu, ina maana hayuko katika nafasi ya kuja kukusaidia. Lakini pia ukiachana na mkeka huu ambao unaona huko kabisa kama mkeka wa kawaida ambao unaona kabisa una hizi material za cotton za kawaida, nilianza kutengeneza hizi ambazo zina, ukiachilia mashine mtambo huo wa kwanza ambao ni mkeka wa mlangoni ambao unatumia cotton za kawaida ambao unaweza kuloana, nilianza kutengeneza mkeka hii ambayo inatumia plastics ambao ni rafiki zaidi kwamba unaweza kuacha nje hata ukiwa na mvua kwa ajili ya usalama. Alafu pia ni mzuri zaidi kwani unasaidia katika kuepusha uchafuzi wa mazingira, kwani plastiki utaweza kuzitumia kwa mara nyingine zaidi kutengeneza mfumo ambao ni madhubuti kwa ajili ya ulinzi wa nyumbani.
Hii inatumia umeme au inatumia betri za kawaida?
Inatumia betri za kawaida kama za remote ambao mtu unaweza ikiisha charge una recharge kawaida.
Lakini baadaye kama utapata vifaa kama unavyosema, una uwezo wa kutumia umeme, sio?
Ndio unaweza kutumia umeme ukaunganisha kwenye mfumo wako wa nyumbani wa kawaida kabisa na ukawa rafiki zaidi, kana kwamba hata haina haja ya kwamba ukiisha charge utakuwa unapata changamoto.
Na hii kuna watu tayari wameshahitaji au kuna watu ambao umeshawafungia au bado?
Kwa sasa kama nilivyoeleza awali kwamba watu wengi wanatamani na wameomba niwafungie mtambo huu, ila kuna marekebisho ambayo nataka niyafanye au kuna level fulani ya ubora ambao mimi nauangalia na natamani kufikia, lakini kwa changamoto chache ambazo zinanishinda kwa umri wangu na kwa nafasi niliyoko sasa hivi ndio naifanya nisifikishe katika ubora ule ili niweze kuwauzia. Lakini watu wengi wamehitaji na bado nahitaji nafasi ya kuendeleza na ukae vizuri, kama mtu akiuhitaji nikimfungia hatopata changamoto zozote. Katika mashindano ambayo yanahitimishwa siku ya Ijumaa, Corridor Spring Hotel mkoani Arusha, kuna video imeandikwa Emmanuel Innovation Search ambayo iko YouTube. Una nafasi ya kuitizama video hiyo ili kuniongezea viewers, kwani ambaye atakuwa amepata viewers wengi ndo atakuwa mshindi wa tuzo hiyo. Na mara baada ya hapo, kesho utakuwa na nafasi ya kuelezea pia wazo langu au project yangu kwa hadhara wa watu ambao watahudhuria, na mara baada hapo atafanyika maamuzi ya mshindi, lakini kwa nafasi kubwa wanaangalia viewers. Kwa hiyo una nafasi pia ya kuingia YouTube na kutizama video yangu ambayo imeandikwa Emmanuel Innovation Search Arusha, ambao unaweza ukaitizama na ukaniongezea viewers.
Mtu anaweza kaona hii video labda akatamani akutafute, labda anakupataje labda?
Kwa Instagram natumia Emmanuel Msoka, lakini kwa namba zangu za simu ni 0783295547. Kwa nafasi ya kipekee sana ningependa kuanza kwa kumshukuru Mama Gema CC ambaye ni muasisi wa shule ya St. Jude, kwani alinipatia nafasi mimi pamoja na wenzangu wengi kupata elimu ya bure na ambayo imenipa nafasi kubwa ya kuelewa vitu vingi, kupata rasilimali ambazo zimeweza kuniwezesha mimi kuweza kugundua vitu mbalimbali kutokana na rasilimali ambazo ziko shuleni pale. Mbali na hayo, nipende kumshukuru baba yangu, mama yangu ambao wamekuwa wakiweka jitihada kubwa katika kuwezesha ubunifu ambao ninaofanya, na mashirika mengi ambao wamekuwa wakinisaidia kwa nafasi mbili tatu ili kuhakikisha kwamba mawazo yangu ambayo ninakuwa nayo yanaweza kufikia nafasi nzuri. Ndio, nilipata ufadhili wa kusoma shule ya St. Jude kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4.
Kwa maendeleo ya safari yangu ya elimu, nimemaliza kidato cha nne mwaka jana. Mwaka huu nimepata scholarship ya kusoma United World College ya East Africa, ambayo gharama zake ni dola 58,000 ambazo nitalipiwa. Ila kwa gharama za mahitaji yangu ya shule na vitu mbalimbali ni dola 6,092, takriban milioni 12. Lakini pia kama kuna mtu ambaye anatamani pia kunisaidia ili niweze kuendelea na safari yangu ya masomo katika ufadhili ambao nimepata kwenda kusoma katika United World College, una nafasi pia kuwasiliana na mimi ili niweze kusaidia ili safari yangu ya masomo iweze kuwa nzuri zaidi, kwani naamini nikipata nafasi hiyo itakuwa nafasi nzuri ya kuboresha na baadaye kuja kuwasaidia vijana wenzangu wa Tanzania. Vile vile nipende kushukuru kituo cha ubunifu cha Twende Social Innovation Center ambao kiko Arusha, ambao kimekuwa msaada mkubwa kwa wabunifu mbalimbali ikiwemo mimi kwa kunipa rasilimali na kuweza kukamilisha projekti yangu ya ubunifu.